Mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini Mheshimiwa Ramadhani Ighondo leo amefanya ziara yake kata ya Kinyeto akiungana na wananchi wa kijiji cha Mkimbii katika mkutano wa hadhara. Wananchi hao kilio chao kikubwa ni kuanzishwa kwa shule nyingine ya sekondari ili kuwaondolea wanafunzi adha ya umbali mrefu katika kuisaka elimu.
Sasa juzi baada ya kupata hiyo taarifa, basi tukachukua utaratibu wote wa vikao kuanzia halmashauri ya kijiji, mkutano mkuu wa kijiji, kikao cha ODC, tukaona halina matata wala halitakuwa na fidia, ni eneo la wazi, kwa hiyo lina ukubwa wa eka 25.
Hongereni sana.
Kwa hiyo sasa tunaamua tu tutembee kidogo hivi mpaka tutakapowakuta kule, ili na wao wajifunze jiografia.
Sawa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo wajumbe tuungane, yani kwenda hivi mpaka na hii barabara unavyoiona, hii barabara ndio hii barabara hii.
Mpaka hivi. Inaitwa mpaka isinaenda Igauri.
Hii ile ilimo juzi, inaenda Gauri. Iliyoifuata hii ndio na hii ambaye nayo wananchi walilima wenyewe pale.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo eneo liko katikati.
Sawa.
Karibu sana.
Asante, nashukuru sana. Kwa upande wa kata yetu ya Kinyeto, pamoja na madawati, lakini pia tumeamua tulete shule ya pili ya sekondari kwenye kata yetu. Nafahamu jiografia ya kata ya Kinyeto ilivyo kubwa. Tunataka tujenge shule nyingine pale Mkimbii ili tuipunguzie hii mzigo, lakini pia tuwapunguzie umbali wale watoto wanaotoka kule juu, wale wanaotoka Mkimbii hata Kinyeto kwenyewe pale. Kule inaweza kuwa ni rahisi zaidi kuliko huku, ili hii sasa ihudumie Minyaa na Ntunduu. Naamini hapo hata mwalimu vyumba hivi vya madarasa sasa hatakuwa na sasa hivi utaanza ku phase out. Uta phase out sasa. Hawa wanaotoka form 4, form 1, naamini form 1 wajao watasomea pale. Form 1 pale tutasajili form 1 pale Mkimbii. Kwa hiyo hapa ile workload itapungua. Kikubwa tushirikiane na tumuombe Mungu, tubanane. Abantu abo nibejo ninye mara mia mwasobe hola 30 wange hao tuombe Mungu wanyong'onyee kabisa tena wasiwepo, ili mradi wetu ukamilike kwa kiwango kinachotakiwa.
Mheshimiwa mbunge huyo amewataka wananchi kutofumbia macho wezi wa fedha za miradi pale inapotolewa.
Ya atakayegusa mali ya umma, atakayegusa shilingi tutakayoileta hapa, yani achanganyikiwe kabisa. Asije yani ya nyong'onyee nimbo usogorenda ule kwa atajijua mwenyewe, lakini miradi ikamilike. Na ninawaomba tushiriki ipasavyo, msikae nyuma. Samu mweka huu munyampaka liwakasa negegene ngokuyenga kasa, yani kawe karibu anga mfuko wa simenti muntu ogopejora asikiwa chunti kuna kuelewa fa ile kamati ya ujenzi na zile kamati zote zitakazo kuwepo, make zinakuwa kamati nyingine ya mapokezi nini, yaani Bennett lala mbele na mtu atakayetaka kuleta mzaha, atakayezingua unafanyaje?
Pokezi, manunuzi na ujenzi.
Namzingua.
Tunazinguana na wewe unamzingua. Hakuna mzaha. Sisi tuna hamu na maendeleo ndugu zangu. Na mimi afanegwa hoi. Ha? Afarina urimu kunere negwa hoi na. Sasa ndio penjo renda muzaha kwa hoi. Nataka shemeji zangu wadogo zangu wasome vizuri. Sasa mtu atakayeniletea mzaha kwa hoi lazima tutazingua. Sitaki mzaha. Simame imara, tulete tija, tulete yani yale maendeleo tunayohitaji tuyaone, yale mabadiliko ya kweli tuliyoyahubiri Mheshimiwa Lima tuyaone. Nataka tuone yale mabadiliko ya kweli tuliyokuwa tunayadhamiria, na hatuwezi kuleta mabadiliko kama elimu yetu inadorora. Unaambiwa ukitaka kumkomboa mtu mpe elimu. Mpe elimu, kwa sababu akishakuwa na elimu atafahamu namna ya kujikinga na maradhi. Kipindupindu si kinakuja kwa kuambukizana kwenye maji machafu. Kama ana elimu hata kunywa maji machafu, atachukua tahadhari, atajua ni namna gani ajikinge na mbu, atajua ni namna gani alime kilimo bora ili ajiletee uchumi. Ndio maana tunapambana kweli kuhakikisha watoto wetu, wadogo zetu, vijana wetu hawa wana Tunawatengenezea mazingira bora ya usomaji. Sisi tuli enzi zetu nao faulu wanyawe darasa zima la kama hawa 800 waje wafaulu wawili, hawa wengine tunawaacha. Sio kwamba tulikuwa hatuna akili, fursa ilikuwa ndogo. Sasa leo kwa kuwa tumesema sasa watoto wanafaulu vizuri, wote wasome wapate elimu vizuri, na sisi tujinyime, tufunge mikanda kwenye maeneo mengine, tuhakikishe watoto wetu hawa ndio watakuja kutukomboa. Kwani abakimuruge cha ng'ombe no ha timuli mecha. Sasa hatujaona mabadiliko ya dhati ya kiuchumi. Mabadiliko ya dhati ya kiuchumi, mimi binafsi naomba niseme ukweli, sijayaona kwa kupitia kilimo na ufugaji. Kwenye elimu ndio kwenye ukombozi wa dhati. Tukubaliane, yani hii lazima tukubaliane. Wenzetu ambao walikumbatia elimu leo wako angenyavyo ndio kobe ukebinje pako kioko wakwano harufu. Hiyo ni mateso, ni adha, haifai, haikubaliki. Lakini mbaya zaidi ni kwamba hata shule yenyewe imeshazidiwa, madarasa hayatoshi, madawati hayatoshi, hata vyumba vyenyewe. Kwanza mwalimu akisimama hapa watoto wako mpaka kule. Haiwezekani. Kwa hiyo tukasema haiwezekani, lazima tuongeze shule ya sekondari kata ya Kinyeto. Lakini sio kata ya Kinyeto. Ni wapi? Hapa. Ha? Kwani ntoni ole? Ndio huu.
Wito wake mkubwa kwa wananchi wa kata ya Kinyeto ni kuhakikisha wananchi wanachangia nguvu kazi wakati serikali ikitekeleza ujenzi wa sekondari hiyo kijijini Mkimbii.
Naomba mniunge mkono ndugu zangu. Naomba muupokee huu mradi kwa mikono yote miwili. Halafu pia tumuombe na Mungu atuletee zaidi.